Shida kuelewa ni sisi au ni inatengenezwa. Basi kama wanataka hiyo kombe tuachie, tuachie, sisi tuko radhi kuachia. Lakini lazima nizungumze kitu kimoja. Shabiki yoyote, mwananchi, mwana Dar es Salaam, Young Africans, nawaomba na naomba tena, tusimbeze kocha, tusiwabeze wachezaji. Hii ni hali ambayo tunaipitia, na pia wachezaji wetu wametumika sana kimataifa. Kwa hiyo kutokana na jinsi unavyoiona timu inavyocheza, tusilaumiane, isipokuwa tuombe Mungu tu mechi zetu. Kama tutapata ushindi basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Tukipata draw basi nzuri pia kwetu, tukifungwa tuchukie kwani tumefungwa. Lakini nizungumza kitu kimoja, hii hali ambayo tunaipitia, ipo siku machungu yataisha. Lakini mashabiki pamoja na wanachama wote, naomba mpaze sauti kubwa sana kwa kumtia nguvu mwalimu wetu, kwa kuwatia moyo wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, na kumtia moyo yule rais wetu injinia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa sababu siku zote nakwambia kizuri kuna kibadaye kinakuja na kibaya ambacho kinatengeneza maumivu ambayo ndo kama unavyoyaona. Sisi mashabiki tuna hisia kali sana, tunaumia, tunateseka, kuna wakati unajikuta unalia kama mtoto, lakini ni hisia mojawapo ya mapenzi ya timu. Lakini nizungumze kitu kimoja. Kwa mechi ya leo ambayo tumepoteza, sisi kwetu kama tumepoteza, kutoa draw kwa timu kubwa kama hii ni kama tumepoteza. Tumezidi kuwapa maneno ndugu zetu upande wa pili, lakini yote kwa yote, hebu tufumbe macho, tufumbue, kesho mambo yatakaa sawa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumwombe Mungu, kila mwenye kufunga afunge tena, kila mwenye kuomba aombe. Ila safari hii nazungumza kitu kimoja, wanasema ubaya ubwela, sisi tunasema roho mbaya, roho mbaya. Yaani roho mbaya, roho mbaya.
Ina maana gani hiyo?
Na maanisha ukienda kwa mganga, sisi tunaenda kwa mganga. Sawa eh? Ukienda kanisani na sisi tunaenda kanisani. Ukienda msikitini kuswali, basi na sisi tuna msikitini kuswali. Ukienda kwa njia za panya panya, sisi tunaingia huko kwa njia za panya panya. Wametangaza vita na sisi, vita tumeianza kuanzia leo rasmi. Sisi mainfluencer tunateseka sana, tunaumia. Tumetoka Dar es Salaam kwa sababu ni mapenzi ya timu. Ni mioyo yetu imetuleta kwa sababu ni hatulipwi, ni mioyo ya timu. Kama nyinyi mashabiki mmeacha nyuma familia zenu nyumbani, mmekuja kushabikia timu yenu, kwa sababu najua kuna mashabiki tofauti tofauti. Lakini ukiangalia asilimia kubwa Dar es Salaam Young Africans ni wengi sana. Ndio maana umeona baada ya jamaa kusawazisha timu, yani uwanja mzima ulizizima. Kwa sababu gani? Ni mioyo na hisia za watu. Watu wana hisia za kweli, watu wana hisia za mambo za kweli. Sisi mashabiki ndio wachezaji wa pili uwanjani. Sisi ndio tunafanya wachezaji wanakuwa na memory kubwa. Sisi ndio tunafanya wachezaji wanalipwa pesa nyingi. Sisi ndio tunafanya timu zinazidi kukua na ligi yetu ya NBC inazidi kutangazika kitanzania. Inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu, mawe yatapigwa, vyuma vitapigwa, hii mbingu si imekaa hivi hivi hivi, juu juu juu, chini chini, itabenuka, itakaa hivi. Nasemaje? Tumetangaza vita sisi. Sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tumetangaza vita ambayo hii vita mpaka ifikie wakati au wanaofanya fokocho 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 Yanga ipotee. Wallahi na hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi hatuwezi kushuka, sisi hatuwezi kupotea.
Manywele, hiyo vita mlioitangaza na nani hasa?
Siwezi kumzungumzia nani, lakini kama una macho ya kuona, macho ya kuona, unajua mpira wetu kuna mikono inatiwa, ikicheza Yanga tu inatiwa. Na hapa tu mfano mmoja, kulikuwa na mechi kati ya TRA na Simba. Mvua ya siku moja huwezi kujaza maji ya magoti, sio kweli. Kwa hiyo ni mipango, uweza labda yaliitwa mabomba ya maji yakafunguliwa, uwanja ukajazwa paka pakacha pakacha, ni maji kama makambale yanarukaruka. Lakini sisi tukasema this is a football. Sisi tunajua mpira, hatuwezi kutopoka, kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga tuna uweledi mzuri, tunaangalia soka la nje na la ndani Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunazungumzia kisoka, kuna vitu tunatakiwa tuzungumzie kimpira, lakini ifikie wakati nyinyi mashabiki, na waomba tena kuomba kwa mara ya pili sana, tusimbeze kocha wetu kusema hajui, tuseme hana plan B. Kocha ni binadamu, kocha amekuta timu katika mfumo mzuri. Kocha leo hii amekuta timu inapambana, ina kina Pacome, ina wachezaji tofauti tofauti. Lakini lazima nimuulize kitu kimoja. Timu imepambana kimataifa, si ndio? Timu leo hii ukiangalia wachezaji 7% ni majeruhi. Umeelewa? Hauwezi kumlaumu mwalimu. Wachezaji wanapambana, timu inacheza leo, kesho inapumzika, kesho inacheza. Wewe binadamu gani usiochoka? Hiyo tukao wote tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini nasemaje, vyuma vitapigika, mawe yatalika sana. Mashabiki amkeni, msimbeze kocha, msimlaumu kocha, wala msilaumu benchi la ufundi. Ni hali ambayo tunaipitia. Hii hali itaisha tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.